Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Katika harakati za kutafuta nafasi ya 16 bora, hii leo klabu ya Simba inashuka dimbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Takriban michezo mitatu ya ligi hawakuweza kucheza kwenye dimba hilo, hivyo michezo yote mitatu walicheza wakiwa ugenini, yaani mkoani Mbeya, baadaye Morogoro pamoja na Kagera. Huko kote Simba ilipata pointi moja pekee. Hivyo kwenye mchezo wa leo kombe la shirikisho Azam Sports Federation wanahitaji ushindi, wanahitaji pia kuona upande wa mashabiki wanapata furaha. Kwa upande wa kocha Pablo Franco hii leo amekuja na mfumo wa kiutofauti kidogo, yani 4-1-4-1, kiungo mmoja mkabaji, viungo washambuliaji wawili. Hivyo ndivyo ambavyo anakwenda kwenye mchezo wa leo. Huenda anataka kuporomosha, yani anataka kuporomosha magoli kwa upande wa klabu ya Dar City ambayo wanacheza nayo. Golini hii leo Beno Kakolanya. Kocha Pablo Franco hii leo amefanya mabadiliko kwenye eneo hilo, hivyo anampatia nafasi Beno Kakolanya naye pia aweze kuonyesha kile alichonacho. Lakini pia beki wa pembeni kulia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anacheza, tunafahamu vile alivyo vizuri kweli kweli. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco anaendelea kumwamini. Kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Kama hivi hahitaji masiara, Mohamed Hussein anarejeshwa tena kwenye kikosi hicho. Mchezo uliopita alikuwepo na leo tena anarejeshwa kikosini kama kawaida. Lakini pia mabeki wa katikati hii leo Pascal Wawa, takriban michezo kadhaa hakuweza kuonekana, hivyo mchezo wa leo dhidi ya Dar City anarejeshwa kwenye kikosi. Kwa upande wa Pablo Franco bado pia anaamini kwamba Wawa yupo vizuri, lakini pia eneo hilo atasaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango kiosiki hiki kutoka huko nchini Kenya, naye pia anaaminiwa kwenye eneo hilo. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna alivyo, hivyo anacheza kwenye eneo hilo. Wakati huo kiungo cha katikati, yani kiungo mkabaji, hii leo yupo mmoja pekee, Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anakaba, tunafahamu namna ambavyo ana utulivu zaidi, hivyo kwenye eneo hilo amewekwa yeye peke yake aonyeshe udambwi alionao. Lakini pia viungo wa shambuliaji hii leo watakuwepo wawili, yani wanachezesha, lakini pia watakuwa wanashambulia zaidi. Viungo wawili wa kutoka nchini Zambia, Ralph Bwalya Maestro anaaminiwa kwenye eneo hilo, lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama, mchezo wa kwanza alioanza ulikuwa ni ule uliopita dhidi ya Kagera Sugar, hivyo huu hapa pia anarejeshwa kikosini, yani kikosi cha kwanza ni kama hivi tayari anaanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia winga wa kulia hii leo yupo Hassan Dilunga. Hassan Dilunga tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anacheza, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia Pape Ousmane Sakho kama kawaida, naye pia atacheza kwenye eneo hilo. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya mawinga hatari ndani ya Tanzania, hivyo anaaminiwa kwenye eneo hilo. Lakini pia mshambuliaji wa mwisho atakuwepo Meddie Kagere. Meddie Kagere tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anacheza, hivyo Anaendelea kuaminiwa kwa kocha Pablo Franco. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa kikosi cha Simba, yaani 1 Beno Kakolanya, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, 6 Sadio Kanouté, 7 Hassan Dilunga, 8 Ral Bwalya, 9 Meddie Kagere, 10 Clatous Chota Chama, 11 Pape Ousmane Sakho. Kwa kikosi cha namna hiyo, unadhani Dar City kweli watapona? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.